Shalom, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, mtoto mzuri wa Mungu ambaye unanisikiliza na unanifuatilia, lakini pia kwako wewe mzazi mlezi ambaye pia unatufuatilia. Mungu awabariki sana kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Mnafanya vizuri wazazi pamoja na watoto kuendelea kutufuatilia, na naamini kabisa kuna jambo litafanyika ndani ya vijana na watoto wetu ambao wanaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu hivi vya watoto wa Mungu. Na ikiwa wewe ni siku yako ya kwanza kabisa kutufuatilia, nikiwa na maana ya kwamba wewe ni mtazamaji mpya wa vipindi vyetu, tumekuwa na vipindi vya watoto vya umri wa kuanzia miaka 9 mpaka 13. Miaka 9 mpaka 13. Tuna maono ya kurusha vipindi vya watoto kuanzia miaka 3 mpaka 5, 6 mpaka 8, alafu na hivi vya 9 mpaka 13 na vya miaka 14 mpaka 17. Kwa hiyo ni maono yetu hayo na tunamwomba Mungu kutusaidia kufanya. Tumeanza na ile darasa la watoto ambao miaka 9 mpaka 13, na leo ni siku ya kipindi cha 4. Tumekuwa na vipindi vya vitatu vimekwisha kupita. Kipindi cha kwanza, cha pili na cha tatu, na hiki ni cha 4. Hatujafika mbali sana. Wewe ambaye ni mtazamaji mpya, hatujafika mbali sana. Kwa hiyo karibu na waalike na wengine. Tumeanza kujifunza somo zuri la nini maana ya Biblia na kwa nini tunatakiwa kuiamini Biblia, lakini pia historia ya Biblia. Biblia imetoka wapi? Asili yake ni nini? Vitabu vile vimetoka wapi? Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza tangu kile kipindi cha kwanza na hata hiki cha leo. Watoto wazuri ambao mlikuwa mmenifuatilia tangu kipindi kile cha kwanza, cha pili, niliwaahidi kwamba kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya test, tutakuwa tunafanya mtihani mdogo wa kupima yale ambayo tumejifunza. Na niliwaambia wazazi na walezi wawasaidie. Tuna kundi maalum la WhatsApp tumelianzisha la Leo Katika Madhabahu. Nisemee kidogo kuhusiana na hili kundi. Ili group la WhatsApp sio kundi la kuchat. Ni kundi fulani ambalo tutakuwa tunalitumia kurusha vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaruka kila siku hapa Jumamosi na pia siku ya Jumapili. Kundi hili la WhatsApp tutakuwa tunarusha notes. Kwa mfano kama kipindi cha leo ama kipindi kilichopita tumesharusha notes kwenye group la WhatsApp ambalo ni rahisi sasa mtoto baada ya kusikiliza kipindi kwa mara ya kwanza unatakiwa kwenda kurejea. Kwa hiyo badala ya kuingia mtandaoni na kufuatilia kutumia gharama za MB, tumeona tuanzishe pia group ile ambalo ni rahisi kuwekea notes kule mtoto mzuri, ili uweze kufanya rejea, ukasoma, ukajifunza yale ambayo tumekufundisha hapa. Ndio maana hata shuleni mwalimu anakufundisha, lakini una madaftari yako pia ya kuandika. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kabisa watoto tuwe tunawatumia notes baada ya kufundisha vipindi vyetu. Kwa hiyo wewe mzazi mlezi ambaye unanisikiliza na mtoto, mwambie mzazi ajiunge na ile group letu la WhatsApp. Sio group la kuchat. Najua baadhi ya wazazi hampendi magroup mengi kwa sababu magroup imekuwa kuna chattings nyingi mpaka inafika mahali lile lengo la group linapotea. Kwa hiyo group hili halina chattings, ni kupokea, na kama kungekuwa na changamoto yoyote tunashirikishana inbox. Kwa hiyo ukikaa kwenye kundi hili mzazi, pia na wewe utafaidika, nikiwa na maana ya kwamba vipindi vyetu vyote tutakuwa tunaviposti mle na notes pia za vipindi vile vya Jumapili vya Leo Katika Madhabahu tutakuwa tunazirusha kwenye hilo group la WhatsApp. Lakini pia kuna njia nyingine, unaweza ukanitumia email address yako nikawa kwa ukanitumia email address yako kwa email yangu pastorkishimbo@gmail.com. Kanitumia pale email yako, ni rahisi ninakuwa na kurushia moja kwa moja notes. Lakini pia huu mtihani ambao tunaufanya tunakwenda kufanya leo, watoto wazuri wa Mungu, nilishaurusha kwenye hilo group la WhatsApp. Kwa wazazi ambao wamekuwa kwenye hilo group tayari wameaccess na watoto wao wameshafanya. Kwa hiyo wewe mtoto ambaye unanisikiliza, mzazi ambaye bado hayupo kwenye hili kundi, basi mshawishi, mwambie baba, mama, ni anko, ni shangazi, ajiunge ili aweze kupata, au anitumie email address iwe rahisi kwamba naomba mimi wewe unanitumia notes za watoto pamoja na mitihani ya watoto kwenye email hii. Nitakuwa nafanya hivyo katika jina la Yesu na Mungu anisaidie. Kwa hiyo wale watoto wazazi ambao tayari wako kwenye ile group tayari wameshapata huo mtihani na wamefanya, na nashukuru Mungu kuna baadhi ya wazazi ambao tayari wameshanielekeza kwamba namna gani tunaweza kupata hayo majibu ambayo watoto wamefanya mitihani yao, alafu kisha tutafanya masahihisho pia. Kuanzia Jumatatu nitatuma marking scheme kwa wale ambao wazazi mko mbali, mko mikoani, wengine mko nje ya nchi, basi nitarusha marking scheme. Lakini kipindi kijacho cha Jumamosi ijayo tutafanya masahihisho hapa kwa pamoja. Tutafanya hapa masahihisho kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wazuri wa Mungu. Kwa hiyo mzazi mlezi, naomba kuwa wakili mwema kuhakikisha kwamba unamsimamia mtoto amesoma, amejifunza wiki nzima. Sawa, tunatakiwa kusoma masomo ya shuleni vizuri, msimamie na homework zake za shuleni. Ikifika Jumamosi ana majukumu fulani pale nyumbani, mwachie ayafanye, akimaliza lakini mwambie kuna mtihani ama kuna kipindi anatakiwa kusikiliza, lakini pia kuna mtihani anatakiwa kufanya kila mwisho wa mwezi. Kila tunapokuwa tunamaliza somo fulani, kwa mfano tukimaliza ile somo la Biblia na historia ya Biblia, tutatoa mtihani mmoja wa kuunganisha sasa vipindi vyote, mtihani mkubwa wa kuunganisha, wa kumaliza course, kumaliza ile somo. Alafu tukishamaliza hapo tunaingia na somo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wazuri, niwaombe kabisa kabisa mjitahidi. Tengeni muda, usicheze sana, kila kitu kwa kiasi. Biblia ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 inasema bali uwe na kiasi katika mambo yote. Kwa hiyo mtoto mzuri, balance muda wako. Muda wa kucheza cheza, muda wa kufanya majukumu ya nyumbani fanya, muda wa kufanya homework fanya, lakini pia tenga muda maalum wa kujifunza neno la Mungu. Biblia inasema katika Zaburi ile 119, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwa vizuri sana mtoto wa Mungu, ili Mungu asafishe njia yako kwa habari ya masomo yako, kwa habari ya ndoto na maono ulionayo, ni lazima ulitii na kulifuata neno la Mungu. Huwezi kutii na kulifuata neno la Mungu ambalo hulijui, mtoto wa Mungu. Ndio maana tunafundisha ili uweze kulijua, ulitii ili lisafishe njia katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, leo tutakwenda kufanya huo mtihani. Na kwa vile leo ni siku ya kwanza, nitakwenda kusoma haya maswali ya huu mtihani. Lakini pia jambo jingine la msingi sana, ninafanya usajili wa watoto kwenye darasa letu hili la miaka 3, no, miaka 9 mpaka 13 tunafanya usajili. Ni vizuri sana tukafahamu tunaenda na wangapi. Ndio ni neno la Mungu, tunarusha tu mbegu, ni sawa sana ule mpanzi anarusha huko anarusha huko, hatujui ni wangapi ambao wanatusikiliza. Hatujui wangapi ambao actually wanafanya mitihani ambao tunakuwa tukitunga. Ni vizuri kabisa basi mzazi ama mlezi na wewe mtoto ukanitumia jina lako kamili, labda mimi naitwa Pius John, ili kwamba katika darasa letu tujue tuna wanafunzi 5, tuna wanafunzi 10, tuna wanafunzi 30, ili kwamba hata tunapokwenda kumwomba Mungu ya kwamba tunaombea ndio watoto wote, lakini hawa ambao tayari Mungu ametupa wako karibu yetu na wamejisajili kabisa majina yao na umri wao na unatoka mkoa gani, basi tunaanza kushughulika na hawa ambao tayari Mungu ametusogezea kwa karibu. Najua kabisa kwa neema ya Mungu kuna watu ambao unajua na kila mtumishi wa Mungu, Mungu amemwekea watu ambao wanatakiwa kuwafikia. Soma Biblia yako vizuri, kina Yohana, mitume, manabii, kuna mahali, yani sio kila mtumishi anaweza kuhubiri kila mahali. Sio kila mtumishi anaweza kufanya kila kitu. Kuna mahali, kuna wito. Kwa mfano kama Yesu. Yesu huduma yake aliitwa pale akawa anahubiri pale pale nyumbani. Miaka yake 3 akamaliza, akasulubiwa, akamaliza, ndio hiyo mission imeisha hapo. Kwa hiyo kila mtumishi ameitwa. Naamini kabisa pengine na mimi Mungu amenipa wewe mtoto unanisikiliza, na wewe mzazi unanisikiliza, mlezi unanisikiliza, kwa ajili ya hao watoto wa miaka 9 hadi 13. Mungu amenipa kama niwafundishe wajifunze neno la Mungu ili waweze kukulia wokovu, wajue neema iliyoko ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo nikuombe kabisa mzazi mlezi, nitumie jina lake, majina yake matatu na umri wake na mkoa ambao pia unatoka, ili tunapopia omba vizuri sana tukaomba tukawa tunajua kabisa tayari katika maono tulionayo tayari tuna watoto 10. Hawa ndio wako kwenye darasa letu. Tunaendelea kuwaombea hawa watoto, lakini hatuachi kuwaombea pia na watoto wengine ambao hawapo, lakini tunajua kabisa hawa tayari Mungu ametupa, tunaweza kushughulika nao kwa ukaribu. Lakini pia ni vizuri tukajua kama idadi yetu darasani tuko let's say labda 10. Tumefanya mtihani, max ya juu ya kwanza ni E. Tunafika mahali wakati mwingine watoto wazuri na wazazi mnisikilize hapa, wakati mwingine watoto wanahamasika sana na kuona kwamba amefanya mtihani, amepata ngapi, anapenda ile feedback. Kwa wangapi? Unamwambia bana, sio umekuwa watano kati ya watoto 10. Maana yake kuna watoto watano ambao wamefanya vizuri zaidi yake. Kwa wakati mwingine anafanya bidii kuhakikisha kwamba na yeye anakuwepo kwenye ile top 3. Na huko mbeleni tukiendelea kwa neema ya Mungu tutakuwa tunatoa zawadi. Tukishapata darasa, tukiwa tunafanya mitihani, yule ambaye anafanya vizuri tutakuwa tunatuma zawadi kwa ajili ya kubariki wewe mtoto wa Mungu ili uendelee kupenda darasa lako na uendelee kushiriki kwenye hivi vipindi vyetu, uendelee kujengwa pamoja na neno la Mungu. Basi watoto wazuri wa Mungu, nisisahau pia, hili ni muhimu sana kukumbusha wazazi na walezi, kuruka hivi hewani vipindi vyetu tunatumia gharama. Tunashukuru wale kabisa ambao tayari wamekuwa wakitusapoti kwa maombi, lakini pia wamekuwa wakitusapoti kwa sadaka zao. Kwa kweli hizo ndio zinatutia nguvu ya kuendelea mbele kabisa. Yaani bila hiyo support ni ngumu kuendelea mbele. Mnatuombea ndio, lakini tunahitaji sadaka yako ili iweze kutuwezesha kuendelea kuwepo hewani na kurusha vipindi hivi ambavyo vitawasaidia watoto. Yaani ni hatari sana kwamba mzazi mlezi utaingia kwenye mtandao ukatumia masaa mawili, mtoto akaingia kwenye mtandao akacheza tu game, tafuta marafiki huko sijui Facebook, tafuta magame, alafu asijifunze neno la Mungu. Ni hatari sana. Kwa hiyo kipindi hiki katika nyakati za mwisho tumeona sisi ni vema ya kwamba tulete mafundisho sahihi ya neno la Mungu ambayo mtoto akisikiliza atajengwa. Ndio kuna mafundisho mengi sana yanarusha kwenye mitandao, lakini je, ni mafundisho sahihi? Lazima mzazi mlezi ufuatilie pia. Wakati mwingine mafundisho sasa hivi kumekuwa na changamoto sana. Kwa mfano nchi ya jirani ya Kenya hapo kuna mhubiri mmoja ama mchungaji mmoja akamwambia watu wafunge mpaka kufa wakakutane na Mungu. Kwa hiyo pasipokuwa na mafundisho sahihi rahisi, na nikaona kuna watoto kabisa ambao yani wameshaharibika. Mtoto anasema mimi siendi shule kwa sababu elimu sio mpango wa Mungu kwenye maisha yangu, siendi shule. Kwa hiyo mafundisho kama hayo yanapotosha. Ni vizuri mzazi mlezi kuhakikisha kwamba unafuatilia mtoto anapata je mafundisho sahihi ya neno la Mungu, anakulia kwenye neno sahihi la neno la Mungu. Neno sahihi la Mungu huwa linawavusha watu, linawasaidia watu, lile ambalo ni sahihi linahubiriwa kwa usahihi. Kwa hiyo tunaomba kabisa wazazi, walezi, muendelee kutusupport kwa maombi, lakini pia kwa sadaka yako. Namba zinapita hapo, tusupport sana kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Sasa jaribio letu la leo lina maswali 15, na mtihani wetu ambao nimeutunga una namna moja tu ya kujibu. Huko mbeleni tutafanya updates kuhakikisha kwamba tunatafuta mfumo mzuri ambao utakuwa ni online. Mtoto anaweza kutype alafu akasubmit, akaandika majibu yake akayatuma rahisi, sisi tukayaona, tukafanya marking alafu kayarudisha tena majibu. Ni vizuri sana mtoto pia akaona amesaishiwa, amepata ngapi, ngapi chini ya 100 au ngapi chini ya fulani. Hiyo pia inafanya ile motisha ya mtoto. Kwa hiyo hapo baadaye watoto wazuri tutakuwa tunafanya online, unaandika, unatuma, na sisi tunashughulikia kwenye kusahihisha na kutuma majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wazuri wa Mungu, mtihani wetu una maswali 15 na una dakika 45. Una sehemu ya kuandika jina lako pale juu, lakini pia mtihani huu ni wa kujibu ndio au hapana. Maswali ya ndio hapana yanahitaji ufikiri sana, mtoto mzuri wa Mungu. Usikurupuke tu kujibu swali. Lisome swali vizuri, ulielewe, alafu unaweza kulijibu kulingana sasa na vile ulivyokuwa umesoma, umeelewa kwamba hapa jibu sahihi ni lipi. Kwa hiyo leo kwa vile ni siku ya kwanza nitayasoma haya maswali yote, lakini vipindi vijavyo nitakuwa narusha masomo kwenye ile group letu la WhatsApp, na wale wazazi ambao wamechagua njia yao, kwa mfano njia ya email, nitakuwa natuma kule, alafu mzazi atakusimamia mtoto, alafu mimi nitakuwa nafanya tu masahihisho. Tukifika hapa kwenye kipindi nitakuwa nafanya masahihisho, na wale ambao wamenitumia mitihani yao tutafanya kusahihisha, alafu tutakuwa tunafanya masahihisho hapa kwa pamoja kwenye hichi kipindi chetu. Kwa wale ambao tuko hapa Dodoma, ni rahisi kuonana, kufikiana physical. Basi unaweza kabisa ukamprintia mtoto huu mtihani akafanya, alafu ukaniletea, tukawasiliana namna kukutana, ukaniletea nikasahihisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mtihani wetu una dakika 45, watoto wazuri wa Mungu. Unasema kuandika jina lako, lakini pia kujibu ndio au hapana. Sasa swali la kwanza watoto wazuri wa Mungu, neno Biblia limetokana na neno la Kilatini biblion lenye maana vitabu na biblos kikiwa kimoja. Hapo unajibu ni ndio au hapana. Swali la pili, Biblia imeandikwa na waandishi 40. Jibu ndio au hapana. Swali la tatu, Biblia ni maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Swali la nne linasema Biblia ni kitabu kilichotungwa na manabii wa zamani katika Biblia, akina Musa, Ibrahimu, Nuhu na wengineo. Majibu ndio, hapana. Swali la tano, Biblia ina vitabu 66, Agano la Kale 39 na Agano Jipya 26. Swali la sita, Musa ni mwandishi wa vitabu vitano vya kwanza katika Biblia: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Yoshua na Kumbukumbu la Torati. Swali la saba, kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimeandikwa na Musa isipokuwa sura ya 34 inayoeleza kifo chake. Swali la nane, Gnosis ni neno la Kiyunani lenye maana ya kuhama au kuondoka. Swali la tisa, Mambo ya Walawi ni kitabu cha kikuhani na kina sura 24. Swali la 10, kitabu cha Hesabu kimeitwa kitabu cha Hesabu kwa sababu ya matukio mawili ya kuwahesabu wana wa Israeli. Swali la 11, Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha sheria, kwa lugha ya asili kiliitwa Tora au Pentateuch. Swali la 12, Yoshua kutoka kabila ya Lawi alichaguliwa na Mungu kuwaongoza wana wa Israeli baada ya Musa kufariki. Swali la 13, kitabu cha Waamuzi kwa mapokeo ya Kiyahudi, mwandishi ni Samuel. Swali la 14, wahusika wakuu wa kitabu cha Ruthu ni Naomi, Ruthu na Boaz. Swali la 15 na la mwisho, Biblia ni kitabu kilichovuviwa na Roho Mtakatifu kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutana Jumamosi ijayo tutafanya masahihisho kwa jumla ya mtihani huu wetu wa kwanza, ama testi yetu hii ya kwanza, watoto wazuri wa Mungu. Mungu awabariki sana wazazi, walezi ambao kwa uaminifu kabisa mnafanya bidii. Usiache kufanya bidii. Kama unafanya bidii kuhakikisha kwamba anaenda huyu mtoto shule ya gharama, unalipa ada za kutosha, unalipa pengine school bus, unalipa michango mbalimbali, fanya bidii kuhakikisha kwamba pia anajifunza neno la Mungu. Na ikibidi mahali ambapo unalazimika kutumia fimbo, mzazi, tumia fimbo. Biblia inasema kabisa tusiwanyime mapigo, ni haki yenu kuwachapa. Kama mzazi anakuelekeza soma haya, usome, fanya hivi, fanya, basi unatakiwa uchape ili kwamba uweze kufanya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tukutane tena Jumamosi ijayo. Niwaombee pale ambapo mpo. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wazuri pamoja na wazazi na walezi ambao wamekuwa wakitufuatilia. Mungu naomba kabisa uwabariki. Lakini pia Mungu naomba uendelee kubariki kipindi hiki katika jina la Yesu. Katusaidie Mungu kuendelea kuwa hewani kwa ajili ya kuachilia neno lako, kuwasaidia watoto wetu na vijana wetu wasiharibiwe na mitandao hii ya kijamii. Huu utandawazi usiwe na matokeo hasi kwa watoto wetu, bali wakajifunze na kulikulia neno lako katika jina la Yesu. Mungu tunashukuru katika neema ambayo unatupa, na asante kwa ajili ya mkono wako ambao unauweka juu yetu kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele na huu wito ambao umeweka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akiwa upande wetu,